Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Morogoro ni sehemu nzuri sana. Umesha mshauri Diamond kuja hata kuwekeza huku, kwa sababu tangu nimefika nimeona kuna mandhari mazuri sana. Alikuwa anapanga kutengeneza mansion yake ama ndo anajenga sasa hivi. Hujafikiria huku na milima hii labda angekuja kukaa huku?
Diamond ni Mluguru yule. Kwa leo akija nadhani huwa anakuja siku za matatizo tu, nimefiwa, nimefiwa. Leo anakuja kwenye starehe. Kwa hiyo akija kwenye starehe atapata ubongo wake utakuwa umerelax. Kwa hiyo anaweza akaona jambo na akafanya jambo. Hii milima inahitaji kuendelezwa. Ukijenga kigorofa chako pale, tunakuruhusu ujenge vizuri, watalii waje. Yeah.
Okay. Mwaka jana katika msiba Sallam SK aliahidi kwamba kuna pesa atatoa kutoka Wasafi, kuna barabara itengenezwe kufika mpaka kule kwako. Je, ile barabara imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Sheria unajua wewe huwezi tu kuwa tajiri ukatengeneza barabara iko chini ya serikali kuu, TANROADS. Kwa hiyo alisema kwa utashi wake, lakini kipindi kile ilikuwa kuna kwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo angeendelea kushadadia ingenichafua mimi ambaye nilikuwa naingia kwenye mapambano. Kwa hiyo akaambiwa kaa pembeni mwezi apite. Nimepita nimeenda kuomba serikalini direct. Kwa hiyo serikali imenipa barabara kilomita 15 ambazo ziko tayari na tenda imeshatangazwa. Kwa hiyo yote nataka kuamini hayo, amtafute manager TANROADS mkoa wa Morogoro au wilaya, atampa majibu mazuri.
Okay, mheshimiwa, nikiondoka kabla sijakuuliza hili nitakuwa sijawatendea haki watu ambao wao wanalalamika na kulijaji sana hili swala wewe kuhusishwa kimapenzi na yule mwanadada ambaye alikuwa Miss Tanzania.
Hilo swali la kipumbavu kabisa, achana nalo.
Okay.
Yeah.
Una lipi la kusema la mheshimiwa?
Sina hilo, achana nalo la kipumbavu. Mpumbavu ndo anawaza upumbavu. Nishaongea sana kuhusu Flaviana ni dadangu, achana naye.
Okay.
Okay, WAUKAEFESTIVAL inaweza kuwa ni sehemu ya utalii ikitangaza Morogoro sehemu nyingine. Tumeona Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla jana usiku ameongelea swala la utalii kwamba angepata dakika 10 angewezesha Tanzania kuitangaza katika EPL. Ulikuwa moja kati ya watu ambao walishiriki katika Urithi Festival. Unafikiri bodi ya utalii nini iangalie ili kuweza kuitangaza Tanzania zaidi kama Rwanda?
Unaona leo niko nyumbani. Kuna vitu kibao zaidi hata ya Rwanda hapa Morogoro. Tuna mito tu 142 43 mito ambayo inatiririsha maji. Hiyo ni baraka ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tuna milima Mount Uluguru ipo mizuri. Tuna huku ndipo panapotoka best spice in East Africa. Kuna vitu vingi, kuna mpunga, yani ardhi ya Morogoro vijijini unapanda kila kitu na kinamea. Si ndio? Hali ya hewa ni kama unavyoiona. Hujavaa koti wala hujavaa ni nguo nzito. Baridi ipo katikati inakufavor. Hii ni sehemu ambayo ya kuleta wageni waje wa enjoy. Na ukifika Kinole kuna sehemu ya utalii kabisa, watalii kibao wanakuja. Kwa hiyo tuko vizuri.
Sawa mheshimiwa,
Naomba niende nikaone na nili amalize.
Sawa mheshimiwa, tunaona umeanzia Kiloka. Je, tutarajie labda kwenye kata zingine?
Mimi na tarafa tatu.
Ndio.
Hii ni tarafa ya nini? Ya Mkuyuni.
Sawa.
Kwa hiyo hapa nipo kwenye tarafa ya Mkuyuni.
Ndio.
Mwaka unaofuata tutaenda tarafa ya Ngerengere, mwaka mwingine tutaenda tarafa ya Mikese. Kwa hiyo tuko vizuri.
Sawa. Sawa sawa. Hongera sana mheshimiwa.
Mheshimiwa, Wasafi Festival vipi kwa mwaka huu?
Asanteni sana. Leo tunazungumzia WAUKAEFESTIVAL. Tupo kwa ajili ya WAUKAEFESTIVAL.
Sawa, lakini ni bosi wa Wasafi na kujua kama nayo ipo.
Leo tunazungumzia WAUKAEFESTIVAL. Hii ni juhudi ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, na alipoingia madarakani akasaini barabara tupewe. Kwa hiyo kama nakumbuka niliomba kilomita 40 na zile kilomita 40 zipo ambazo nimeomba kwa Mheshimiwa hayati Magufuli. Mama kwanza alipofika tu kwanza wakati tunafanya process ya zile nikagongwa na hizi 15. Nikipata 35 mimi nimemaliza, na brother yangu Innocent Kalogeles anaziunga na zile 40 ambazo tulizoomba pamoja kwa Mheshimiwa Rais, tunakuwa tunasogea mpaka Kibungo. Toka mbali.
Mheshimiwa, mbali na barabara, niliweza kupiga story na mmoja ya mwananchi asubuhi kabisa akasema kwamba mbali na barabara kero nyingine ni afya. Je, kwenye hili unalizungumzia vipi mheshimiwa?
Hiki kimoja cha hapo ni kidogo, lakini pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu juzi nilizungumza naye akanipatia milioni ya, yani kunijengea vituo vya afya vyote vinne ambavyo vinakuwa viko bora kabisa.
Ndio.
Kwa nini nimeleta tamasha hapa? Kwa sababu pia ni kukaa karibu na kituo cha afya. Media pia zitakuwa zinaona nini kile kinachoendelea na kile ambacho nimeomba. Watu tuwe tu wa kweli.
Watu walitusahau sana huku na kulisahaulika nyumbani, sio? Kwa hiyo kutengeneza awareness, kuleta watu waje huku kuona vitu ambavyo Morogoro vijijini tunavyo, kusini mashariki vipo, kesho na kesho kutwa vitaleta impact kubwa kwenye jamii.
Mheshimiwa, wakati nimefika hapa nimepata kufahamu kwamba kuna watu wana vipaji vingi sana, na leo ni tamasha la muziki, lakini nimepiga story na kijana, yeye anasema kuna vijana wenzie wengi ambao wanafanya vizuri kwenye mpira. Hii tumejipanga vipi sasa kuwagusa na hawa pia?
Na nimeleta jezi katika timu za mpira, na timu 111 kwenye jimbo langu. Ndani ya hizo timu 111 kwenye jimbo langu, na timu zote zimepata jezi. Kwa hiyo na nimeleta jezi, nimeleta mpira. Kwa hiyo all in all tunajiandaa kwa ajili ya kukuza vipaji nyumbani. Sio tu mpira bro, kuna boxing hapa. Kwa hiyo nimeleta pia nani gloves za boxing pia. Kwa hiyo dhamira ni hii ni kwenda kutekeleza na kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza nini. Kwa hiyo tusaidie afya, tusaidie elimu. All in all tuko vizuri, tunashukuru Mungu.
Morogoro ni sehemu nzuri sana. Umeshamshauri Diamond kuja hata kuwekeza huku, kwa sababu tangu nimefika nimeona kuna mandhari mazuri sana. Alikuwa anapanga kutengeneza mansion yake ama ndo anajenga sasa hivi. Hujafikiria huku na milima hii labda angekuja kukaa huku?
Diamond ni Mluguru yule. Kwa leo akija nadhani huwa anakuja siku za matatizo tu, nimefiwa, nimefiwa. Leo anakuja kwenye starehe. Kwa hiyo akija kwenye starehe atapata ubongo wake utakuwa umerelax. Kwa hiyo anaweza akaona jambo na akafanya jambo. Hii milima inahitaji kuendelezwa. Ukijenga kigorofa chako pale, tunakuruhusu ujenge vizuri, watalii waje. Yeah.
Okay. Mwaka jana katika msiba Sallam SK aliahidi kwamba kuna pesa atatoa kutoka Wasafi, kuna barabara itengenezwe kufika mpaka kule kwako. Je, ile barabara imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Sheria unajua wewe huwezi tu kuwa tajiri ukatengeneza barabara iko chini ya serikali kuu, TANROADS. Kwa hiyo alisema kwa utashi wake, lakini kipindi kile ilikuwa kunakwenda kuna uchaguzi. Kwa hiyo angeendelea kushadadia ingenichafua mimi ambaye nilikuwa naingia kwenye mapambano. Kwa hiyo akaambiwa kaa pembeni mwenzio apite. Nimepita nimeenda kuomba serikalini direct. Kwa hiyo serikali imenipa barabara kilomita 15 ambazo ziko tayari na tenda imeshatangazwa. Kwa hiyo yote anataka kuamini hayo, amtafute manager TANROADS mkoa wa Morogoro au wilaya, atampa majibu mazuri.
Okay, mheshimiwa, nikiondoka kabla sijakuuliza hili nitakuwa sijawatendea haki watu ambao wao wanalalamika na kulijaji sana ili swala wewe kuhusishwa kimapenzi na yule mwanadada ambaye alikuwa Miss Tanzania.
Hilo swali la kipumbavu kabisa, achana nalo.
Okay.
Yeah.
Una lipi la kusema la mheshimiwa?
Sina hilo, achana nalo la kipumbavu. Mpumbavu ndo anawaza upumbavu. Nishaongea sana kuhusu Flaviana ni dadangu, achana naye.
Okay.
Okay, WAUKAEFestival inaweza kuwa ni sehemu ya utalii ikitangaza Morogoro sehemu nyingine. Tumeona Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla jana usiku ameongelea swala la utalii kwamba angepata dakika 10 angewezesha Tanzania kuitangaza katika EPL. Ulikuwa moja kati ya watu ambao walishiriki katika Urithi Festival. Unafikiri bodi ya utalii nini iangalie ili kuweza kuitangaza Tanzania zaidi kama Rwanda?
Unaona leo niko nyumbani. Kuna vitu kibao zaidi hata ya Rwanda hapa Morogoro. Tuna mito tu 142 43, mito ambayo inatiririsha maji. Hiyo ni baraka ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tuna milima Mount Uluguru ipo mizuri. Tuna huku ndipo panapotoka best spice in East Africa. Kuna vitu vingi, kuna mpunga, yani ardhi ya Morogoro vijijini unapanda kila kitu na kinamea. Si ndio? Hali ya hewa ni kama unavyoiona. Hujavaa koti wala hujavaa ni nguo nzito. Baridi ipo katikati inakufeva. Hii ni sehemu ambayo ya kuleta wageni waje wa enjoy. Na ukifika Kinole kuna sehemu ya utalii kabisa, watalii kibao wanakuja. Kwa hiyo tuko vizuri.
Sawa mheshimiwa.
Naomba niende nikaone nanili ammalize.
Sawa mheshimiwa, tunaona umeanzia Kiloka. Je, tutarajie labda kwenye kata zingine?
Mimi na tarafa tatu.
Ndio.
Hii ni tarafa ya nini? Ya Mkuyuni.
Sawa.
Kwa hiyo hapa nipo kwenye tarafa ya Mkuyuni.
Ndio.
Mwaka unaofuata tutaenda tarafa ya Ngerengere, mwaka mwingine tutaenda tarafa ya Mikese. Kwa hiyo tuko vizuri.
Sawa. Sawa sawa. Hongera sana mheshimiwa.
Asanteni sana.
Mheshimiwa, Wasafi Festival vipi kwa mwaka huu?
Leo tunazungumzia WAUKAEFestival. Tupo kwa ajili ya WAUKAEFestival.
Sawa, lakini ni bosi wa Wasafi na kujua kama nayo ipo.
Leo tunazungumzia WAUKAEFestival.
Kwa hiyo kuhusu swala la Wasafi Festival imekuwaje?
Itakuja.
Bwana Mwana HAS_BILLION, tulikuwa na Babu Tale kama umeweza kufahamu, ameweza kupiga story nyingi sana na sisi, ameweza kushare vitu vingi sana kuhusiana na tamasha hili leo ambalo linaendelea hapa, na ameweza kuzungumzia mambo mengi sana ambayo yataendelea leo na vitu ambavyo vitakuja baadaye kuhusiana na wana Wananchi yake hapa Wakairoka, lakini pia wasanii ambao watakuja hapa siku ya leo, kama ulivyoweza kuona, ameshare vitu vingi sana na sisi. Sasa cha kufanya wewe usitoke hapo ulipo, fanya subscribe channel yetu ya YouTube, weka pale notification, weka notification on ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zote ambazo zinaendelea siku ya leo hapa Mkiroka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,